Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping amevutiwa na upekee wa bidhaa za Kitanzania ikiwemo korosho na madini ya Tanzanite katika maonesho ya bidhaa huko Shanghai, China, katika maonesho ya pili ya kimataifa ya bidhaa za nje yanayofanyika jijini humo yakijumuisha zaidi ya nchi 64. Vilevile amempongeza Rais John Pombe Magufuli katika jitihada za kuifikisha Tanzania katika uchumi wa viwanda.
Tuko Shanghai, China, ambapo leo asubuhi Rais wa China Xi Jinping amefungua maonyesho ya pili ya kimataifa ambapo nchi zaidi ya 64 zimeshiriki kuonyesha bidhaa na huduma mbalimbali ambazo wanazitoa. Kama mnavyofahamu, soko la China ni kubwa. China ina watu bilioni 1.4, lakini na sisi Tanzania tumeshiriki maonyesho haya, na nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na tunamletea salamu kutoka kwa Rais wa China Xi Jinping. Baada ya uzinduzi wa maonyesho haya ya pili, amekuja ametembelea banda la Tanzania ambalo tuna bidhaa mbalimbali, mazao yetu ya kimkakati kama mnavyoona. Tumetangaza fursa za utalii mbalimbali zilizoko nchini na mambo ya madini. Kwa mfano, Rais Jinping amependa sana Tanzanite. Alipokuja kwenye hili banda kaulizia korosho, kaulizia kahawa, chai na bidhaa nyingine ambazo tunalima Tanzania bara na visiwani, mwani, karafuu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa sababu katika bara la Afrika kwanza mabanda 6 ambayo rais ametembelea kwenye bara la Afrika ni sisi peke yetu, na Rais Jinping amemtumia salamu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa amempongeza na kazi nzuri anayoifanya, na ameonyesha kufurahia mkakati wa Tanzania kujenga uchumi wa viwanda kwa kufungamanisha kilimo na viwanda.